Hey, hey. How are you? How are you? Ni? Muko salama? Mimi pia niko salama na nashukuru Mungu sana kwa wale wana subscribe YouTube channel yangu, kwa wale wana watch, kwa wale wana comment, wote na washukuru. Hata ukuwe umesubscribe, ukuwe hujasubscribe na kijajua tu one day one time Mungu ataingia kwa roho yako utasubscribe. Okay, let me proceed here. There's something I don't understand. Jana vile vile nilisema mimi sitaki mambo ya ndoa ya hao watu wawili, sitaingililia. Mimi unajua, mimi not that sitaki Anita. Hakuna mahali nimesema simtaki. Kitu sitaki ni vitu wanasema juu ya senior. Hiyo ndio sitaki. Unajua kama hutaki mtu must be a reason. Unaweza taka mtu lakini hutaki, upendi kitu anasema. Unaweza penda mtu but you don't like what he always do or what she always do. So me, the reason why I don't like this woman, vitu anasema, not that simtaki. Sipendi vitu anasema. Na not that sitaki arudiane na Senior Dave. Hiyo not, nyinyi mnachukua vibaya. Sio hivyo. The thing is, akirudiana na yeye, je, itakuwa aje? Hata kama watu wana forget and forgive and forget. Forgive and don't forget. If you forget, you are going to be a fool. Don't forget. Watu wakubwa wakubwa wamesema pale, watu kama Dan Ndolo amesema vizuri. Vitu ambazo Dave anafanya, anafanya vizuri reality, sio vitu za fake. Mimi nilikuwa nangoja Ndolo ndio ikuwe last, akue last decision on us here. And that's why I said we must bring Ndolo on board.
Hello. Poa sana.
And Danga Danga did it. So mimi nataka kukuambia, ukipata mahali unakulia,
Yeah. Two bedroom.
ukipata mahali unafanya kazi na umeoleka, na unless otherwise bwana yako anafanya dirty business, lakini kama bwana yako anafanya kazi si ya lali, anakupea chakula, uko na watoto, anasomeza watoto, mtoto anamnunulia mtoto nguo, anakusongeza nywele, anakusongea, anasaidia watu wa kwenu, nywele yako unasonga, anakununulia nguo, na hiyo kazi anafanya, na hiyo kazi sio ya lali, please
Yeah, yeah. Na unataka kuingia lini? First. Eh, I talk anything in a few minutes confirm kwenye ilikuwa iko. Wacha ni confirm ndio niweze kujua ile yenye ya bei gani confirm
hata mkikosana, angalia maisha ya mbele ya mtoto. Hata mkikosana, mimi naongea na kila mtu, si Anita peke yake.
Yeah.
Ukikosana, usiharibu mahali anapata pesa, usiharibu mahali anapata unga. Hiyo pesa hapo mahali unaharibu, ndio maybe alikuwa na hiyo nini income peke yake mahali pamoja tu. Sasa wewe umeanza kuharibu. Unakaa kama mtu ambayo alikuwa anafanya kazi kwa kampuni, bwana yake anafanya kazi kwa kampuni nyingine, wewe umeenda pale na vurugu vurugu, ati bwana yako amependa wanawake, wewe mara gala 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 gala, bwana yako akakula kulala na wewe usiku, la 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 la, bwana yako hakutumii pesa. Sasa the moment umeleta vurugu pale, wamekuona, watafukuza bwanako. Sasa after kufukuzwa, atafanya kazi wapi? Atakuwa na wewe kwa nyumba. So mimi najaribu kusema, let's give Dave respect, let's give Dave time to do his job. Hiyo ni kitu ambayo Mungu alimpea na ita hakuna mwenye anatoka toa. Iko hapo na iko kwake permanent. Ndio amesema vizuri. Amesema vizuri. Vitu Dave anafanya, anafanya vizuri reality. Maana hii sisemi kwa Anita peke yake, kwa sababu Anita peke yake asemangi Dave ana act. Watu wengi wanasema. Some of fans here. Someone like Were anasema Dave is acting. So mimi hiyo ndio kitu sipendi na sitapenda unless Anita kuja kutuambie ilifikia wapi hadi Dave wachana, leave alone fans wao wanasema una acting. The most so painful part, bibi yako mwenyewe anasema una con watu. Mimi ndio kitu inaniuma. Ndio maana nilikuwa nasema I don't like this woman, I don't like what this woman is saying. I don't like. Bibi yako mwenyewe. Sasa niambie mtu kama huyo Unasema amekupenda na wewe umempenda. Weka mwanamke kwa roho yako, utajua ujui. Usiweke ukie kila mtu, mimi siwekangi. Mwenye sijazaliwa nayo naweka kwa roho yangu kwa nini? Umezaliwa Omera, I only trust myself. I trust in God and myself. The remaining people, I don't. I don't. I don't. I don't. So, let's watch what you're speaking. Before you support someone, you need to explain the reason why you support him. Hakuna haja tugombanishane hapa kwa kitu moja. Otherwise, Ndolo, thank you for coming clear and coming and speaking the reality ya kwamba Senior Dave was doing the reality. May God bless you.